أخرج الإمام الترمذي في سننه من حديث أبي صفوان عبد الله بن بسر الأسلمي رضي الله عنه قال: قال صلى الله عليه وآله وسلم: خير الناس من طال عمره وحسن عمله. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mtu bora kabisa katika watu ni yule ambaye umri wake ni mrefu na amali zake ni nzuri. Huyu ndiye mtu bora, mtu aliyewafikishwa mambo haya mawili, tulul umr, mtu ambaye amewafikishwa kuwa na umri mrefu na kuwa anafanya amali nzuri, maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala anayatekeleza, makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala anayawacha, maamrisho ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam anayatekeleza, makatazo ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam anajiepusha nayo. Khairun nas man tala umuruhu wa hasuna amaluhu. Kinyume cha hadithi hii, sharrun nas man tala umuruhu wa saa amaluhu, mtu muovu katika watu ni yule ambaye amepewa umri mrefu na amali zake ni mbaya. Huyu ndiye mtu muovu. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kumwafikisha akampa umri mrefu, halafu anafanya amali mbaya, huyu ni sharru nas, sharrul bariya, mtu muovu katika watu. Mtu amepewa umri mrefu, miaka 50, miaka 60, miaka 70, halafu amali zake ni mbaya, asi, fasik, dhalim. Umri umepewa mrefu kwa ajili gani? Kwa ajili ya taa, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Hukupewa umri mrefu kwa ajili ya maasi, la. Sharru nnas man tala umuruhu wa saa amaluhu. Na jambo ovu sana ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na vitu vingine. Mtu amepewa umri mrefu halafu anafanya ushirikina, hadha sharru nnas,